Ibada hiyo itakuwa inaitwa kesi yangu ni ya kipekee. Tuseme yote, kesi yangu ni ya kipekee. Tena kuna upekee wa kesi yako ambao Mungu anataka kuangalia kipekee. Ingekuwa hatuna maagizo ya jimbo tungeweza kufanya hiyo Jumapili, lakini sasa kwa sababu tuna maagizo ya jimbo itabidi tufanye wiki ijayo. Andika kabisa hiyo somo. Na hapa hatuongei na watu, Mungu anataka kuongea na mtu. Kesi yangu ni ya kipekee. Na ukiangalia kwenye maisha yako kuna eneo moja kwa moja linaonyesha unahitaji msaada wa kipekee kulingana na endelea kwenye maisha yako. Kwa tutapata mwongozo nafikiri Jumapili kwa ajili ya hiyo ibada maalum ambayo Mungu anataka kukutana na watu moja kwa moja. Anataka kukutana na mtu moja kwa moja kwenye maisha yako, moja kwa moja. Hata kama utakuwa hujawahi kusikia Mungu anazungumza na watu, utasikia anazungumza na wewe kwa ajili ya kesi yako. Amen. Kwa naomba wewe uombe hilo jambo, Mungu akutusaidia. Panapo majaliwa inaweza ikawa wiki ijayo. Tutapata maelekezo vizuri Jumapili. Jumapili tutapata maelekezo vizuri ya jambo hilo. Na kama uko kanisani na hatujakupa bahasha ya shilingi 1000 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kupanda makanisa, hatujakupa bahasha, nione mkono juu. Tunaomba bahasha. Kama hujapewa unyoshe mkono, tunaomba bahasha utusaidie. Mkono juu nione. Hatujakupa bahasha. Mko wengi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tunaomba mama yetu bahasha 10. Utatuwekea kuanzia shilingi 1000. Na viongozi wa section wameomba mimi hapa kanisani nisiondoke, kwa hiyo mimi nitakuwepo hapa Jumapili. Lakini maagizo yalikuwa tubadilishane makanisa, ila wenzangu wote watabadilishana, ila mimi wamesema nibaki hapa hapa, nibaki na wewe hapa Jumapili. Kwa hiyo kama haitakuwa Jumatano hiyo operation, Jumatano na Ijumaa labda, sina uhakika, lakini inatakiwa siku moja hiyo operation. Kuna vitu vinatakiwa kwenye maisha yenu vibadilishwe kabisa na Mungu mwenyewe kabisa. Umenielewa eh? Kwa sababu bila hivyo haitakuwa sawa sawa. Operation inaitwaje hiyo? Kwa nguvu zaidi. Wangapi hapa mna kesi za kipekee zinamhitaji Mungu? Ya. Kwa hiyo tutapata neema Jumapili nafikiri, Mungu akitupa uzima. Zaburi 34 leo darasa letu, mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Na naona kwa muda wetu sasa hili halitaweza kuisha, lakini tutaanza Zaburi 34 mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Sasa maandiko yanaongea vizuri, yanasema hivi: macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao, na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watendao mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho zao huwaokoa. Zaburi 34 mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Somo langu leo lina kichwa cha somo kinasema, je, Mungu wako anaweza kukuokoa? Je, Mungu wako anaweza kukuokoa? Kwa sababu ya muda ambao sio rafiki, tunaweza tusiende mbali na darasa hili, lakini tutaendelea nalo kwa sababu yako mambo ya msingi sana ambayo tunatakiwa kuyaangalia. Na somo hili tutaligawa katika vipengele vikuu vitatu vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, je, Mungu wako aweza kukuokoa? Hilo ni swali. Je, Mungu wako aweza kukuokoa? Kipengele cha pili, Mungu awezaye kuokoa. Mungu awezaye kuokoa. Na kipengele chetu cha tatu, je, wewe una Mungu awezaye kukuokoa? Je, wewe una Mungu awezaye kukuokoa? Je, wewe una Mungu awezaye kukuokoa? Kwa hiyo vipengele ni vitatu katika darasa letu leo. Kama umekopi vizuri, Naomba tafadhali urejee kunisomea. Haya, twende vizuri sana. Jambo la sehemu ya pili, na Mungu awezaye kuokoa. Sasa ili hiyo sentensi iwe namna hiyo, unabidi uweke alama yako ya mshangao. Mungu awezaye kuokoa. Mungu awezaye kuokoa. Na kipengele chetu cha tatu, muulize jirani yako, je, wewe una Mungu awezaye kuokoa? Muulize tena. Vizuri sana. Darasa letu hilo leo liko na mambo mengi ya msingi ya kuyaangalia. Tukianza na utangulizi wa darasa. Mojawapo ya sifa kubwa ya Mungu aliye hai ni pamoja na kuokoa. Mojawapo ya sifa kubwa ya Mungu aliye hai ni pamoja na kuokoa. Mungu wa kweli ni lazima awe na sifa ya kuokoa na uwezo wa kufanya hivyo. Tarudia maneno hayo. Mungu wa kweli ni lazima awe na sifa ya kuokoa na uwezo wa kufanya hivyo. Awe na sifa ya kuokoa na uwezo wa kufanya hivyo. Kufanya hivyo nini? Kuokoa. Watu wengi wanafahamu kuwa moja ya kazi ya Mungu ni kumuokoa mwanadamu na dhambi zake. Watu wengi wanafahamu kuwa moja ya kazi ya Mungu ni kumuokoa mwanadamu na dhambi zake pamoja na matokeo ya dhambi hizo. Pamoja na matokeo ya dhambi hizo. Sio tu kwamba tunaokolewa na dhambi zetu, lakini Mungu anaenda mbali zaidi, anashughulika pia na matokeo ya dhambi tulizofanya. Tunafahamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, si ndio? Lakini tunafahamu katika maandiko Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mshahara wa dhambi ni maradhi. Kwa hiyo Mungu sio tu anashughulika na dhambi ambazo tumezifanya, lakini pia anaenda mbali zaidi, anashughulikia na matokeo ya dhambi zetu. Hata hivyo, sio tu kwamba Mungu hutuokoa na matokeo ya dhambi tulizozifanya, yani athari za dhambi tulizofanya, lakini pia hutuokoa na hatari za namna mbalimbali, lakini pia hutuokoa na hatari za namna mbalimbali. Kwa hiyo Mungu hutuokoa sisi na hatari za aina zote. Mungu hutuokoa sisi na hatari za aina zote zote. Na kwa msingi huo Mungu ni Mwokozi. Tuseme wote, Mungu ni Mwokozi. Tena, kwa hiyo umeona katika utangulizi ule mambo matatu muhimu. Mungu sio tu anashughulikia dhambi zetu tulizofanya, Mungu anashughulikia pia athari, matokeo ya dhambi tulizofanya. Na sio hilo tu, Mungu anaenda mbali zaidi, anashughulikia hatari za aina zote. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, nakusihi uniponye, uniokoe na hatari za aina zote. Katika Zaburi 68 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Zaburi 68 mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Naweza kufungua tafadhali. Maandiko yanasema, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, utuchukulia mzigo wetu. Na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu. Katika ibada hii na itakayoendelea, Mungu atakuchukulia mzigo wako. Nasema Mungu atakuchukulia mzigo wako. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi ni wa kuokoa. Tuseme Mungu ndiye wokovu wetu. Tuseme tena, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Tena kila aina ya mauti inayozingira maisha yako, wewe utatoka kwenye mauti hiyo. Nasema utatoka mauti hiyo kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema utosi. Kabla ya maneno mazuri hayo, maandiko yanasema Mungu atakipasua kichwa cha adui zake. Utosi wenye nywele wa mtu afulizae kufanya nini? Kukosa. Bwana alisema kutoka Bashani nitafanyaje? Nitawarudisha. Nitafanyaje? Nitawarudisha. Kutoka nini? Vilindi vya bahari. Ahadi ya Mungu ni kukurudisha mahali unastahili kuwepo, hali unayostahili kuwa nayo, baraka unazostahili kuzimiliki. Mungu anasema nitakurudisha, nitakurudisha. Na Bwana amrudishe kila mmoja wetu leo katika eneo lake kwa jina la Yesu. Kimsingi, kila mwanadamu anahitaji wokovu katika maeneo mbalimbali. Kimsingi, kila mwanadamu anahitaji wokovu katika maeneo mbalimbali. Tangu anguko la Adamu katika bustani ya Edeni, mambo yetu wanadamu yamekuwa hayatuendei kwa ukamilifu kama ilivyokuwa mwanzo. Na kwa sababu hiyo, mimi hapa na wewe tunamhitaji Mwokozi ili mambo yetu yarudi tena katika ukamilifu. Maisha ya mwanadamu yamejawa na tabu sana, na safari ya mwanadamu ya maisha haijanyooka. Kwenye maisha ya wanadamu kumekuwa na milima, kumekuwa na mabonde. Maisha yetu yamekuwa na milima, maisha yetu yamekuwa na mabonde. Maisha yetu yamekuwa na mchanganyiko wa huzuni, furaha, uchungu, maumivu, kukosa utulivu. Nakosa utulivu wa kutosha. Na kwa msingi huo tunashindwa kufurahia maisha yetu moja kwa moja. Amani nayo ya kweli imeingia mushkeli. Hakuna amani ya kweli. Fadhaa, mambo ya kutufadhaisha yametuzunguka kila upande kuliko mambo ya kutufurahisha.
Kukikucha saa ingine ni kama hatufurahii asubuhi, tunaona kama ni mwanzo tena mwingine wa kupambana na magumu. Hata wale ambao tunawaona kwa macho wanaonekana kama wana mafanikio makubwa katika maisha haya, wengine na changamoto kubwa zaidi kiasi cha kuwahurumia. Katika filamu ya Sarafina, ambayo naamini filamu hiyo imeangaliwa na watu wengi sana, kuna kijana mmoja anaitwa Gitaa katika filamu ile. Yeye aliamua kutumika kwa upande wa makaburu na kutoa taarifa ya kila kinachoendelea upande wa kina Sarafina. Na kwa sababu wale makaburu walikuwa wanaweza kumsaidia Gitaa kupata pesa kidogo ya kumuuguza mama yake mzazi ambaye alikuwa na hali mbaya sana. Sasa kutokana na yale yaliyokuwa yanawapata kina Sarafina katika vikao vyao, waliamua kufuatilia ni nani anayepeleka taarifa zetu tunazojadili kwa makaburu wale. Na hatoki mbali huyo mtu, lazima atakuwa miongoni mwetu. Na baadaye kwa uchunguzi wao wakamgundua Gitaa. Jamaa mmoja hivi ana rasta fupi fupi hivi. Sarafina akashangaa sana sana. Wakati wenzake wanataka kumuua Gitaa, Sarafina akasema subirini, labda tujue Gitaa, kwa nini unafanya jambo la hatari kama hili? Tayari wenzake wana malungu, wana mapanga, kwa sababu ni vita hiyo tena. Wanataka wamalizane naye na waachane naye. Gitaa akamwelezea Sarafina jinsi makaburu walivyoitumia hali mbaya ya afya ya mama yake mzazi kumuhusisha na kitendo anachofanya. Na uzuri, walipotaka kumuua Gitaa walikuwa wanataka kumuulia kwao. Gitaa akamwambia Sarafina, huo ndio mtego ulioninasa mimi kati ya mama yangu mzazi na nyinyi, nimchague nani? Pamoja nilijua yote yatakayonipata, lakini niliona ni afadhali yanipate nikiwa nimesimama upande wa mama yangu. Sarafina, njoo Uingie ndani umuone mama yangu, halafu uangalie maamuzi niliyoyachukua, halafu muamue. Sarafina akaingia ndani akamkuta yule mama na hali mbaya sana sana. Sarafina mwenyewe akalia na akatoka na kuambia wenzake, badala ya kushughulika na huyu, twendeni tukashughulike na aliyetumia fursa ya kumuunganisha huyu na kumharibia maisha yake. Huku analia. Kwa nini nimekupa mfano huo? Watu tunaweza kama kuwaona wana raha na furaha kubwa kwenye maisha haya, na hiyo inawezekana tu kwa sababu hatujapata muda wa kukaa nao na kutuonyesha upande wa pili wa yale wanayoyapitia. Ukionyeshwa yale ya pili yanayoendelea kwenye maisha yao ambako mimi na wewe hatuoni, unaweza hata usitamani nyumba yake, unaweza hata usitamani gari lake analoliendesha. Watu wanapitia mambo magumu sana kwenye maisha haya. Watu wako na nyakati ngumu sana, wanahitaji kuhurumiwa sana. Ndio maana tunamhitaji Mungu atakayetuokoa. Mambo yetu kwenye maisha sio mazuri sana, sio mazuri kabisa. Tunamhitaji Mungu atakayetuokoa mikononi mwa adui zetu, kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu. Mungu akituokoa mikononi mwa adui zetu, hatimaye tunaweza kumwabudu Mungu pasipo hofu, pasipo hofu ya maisha, pasipo hofu ya kuaibishwa, pasipo hofu ya kushindwa, pasipo hofu ya kuchekwa. Tunaweza kumwabudu Mungu pasipo hofu.
Pale mambo yetu yatakuwa sawa, hata abudu yetu itakuwa sawa sawa. Watu waliomcha Mungu tangu zamani, tangu mwanzo, walikuwa wakiutazamia wokovu wake Mungu. Walikuwa wanajua ya kuwa Mungu ameahidi kumleta kiongozi atakayekuwa na msaada mkubwa kwa wanadamu. Msaada mkubwa kwa wanadamu ni kifurushi kamili cha wokovu kingekuwa juu yake, yani huyu Yesu. Katika Luka sura ile ya kwanza mstari wa 69 hadi mstari wa 75. Luka sura ile ya kwanza mstari wa 69 hadi mstari wa 75. Maandiko yanasema hivi: ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu. Tupige kelele wote tuseme maneno hayo, tuokolewe na adui zetu. Tena na mikononi mwao wote wanaotuchukia. Unaweza kusoma pamoja nami, na mikononi mwao wote wanaotuchukia. Kwa kinywa cha manabii wake watakatifu Mungu alisema nini? Tuokolewe na adui zetu, si ndio? Tuokolewe na adui zetu. Uokolewe na adui zako. Nasema uokolewe na adui zako. Hivyo ndivyo Mungu kasema, uokolewe na adui zako katika jina la Yesu. Hao adui ni kwenye biashara, hao adui ni kwenye malengo yako, hao adui ni kwenye mifugo yako, hao adui ni kwenye mazingira yako. Mungu amesema uokolewe na adui zako kwa jina la Yesu. Na mikononi mwao wote wanaokuchukia. Hamna mtu yeyote anayekuchukia atafanikisha kukuharibia kwa jina la Yesu. Ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu. Uwapo kwa Kiswahili cha leo ni kiapo. Uwapo imeandikwa namna hiyo. Alimwapia Ibrahimu baba yetu ya kwamba atatujalia nini sisi. Mungu uwapo wake kwa Ibrahimu ulikuwa ni nini?
Atakujalia wewe. Tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo nini? Na kumwabudu pasipo nini? Hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake. Siku ngapi? Siku ngapi? Siku zetu zote. Tumwabudu pasipo hofu. Lazima atuokoe na adui zetu. Lazima atuokoe mikononi mwa wanaotuchukia, kama alivyoweka uwapo kwa baba yetu Ibrahimu. Mambo ya wanadamu leo sio mazuri. Hata kumwabudu Mungu wanajikaza sana. Kwa nini? Kwa sababu mambo yao watu wa Mungu hayajanyooka. Mambo hayajakunyookea. Ndio maana saa nyingine watu wana tension. Ukimgusa tu kidogo, anaweza kuongea hata mambo yasiyohusika kabisa. Yaani akaongea mambo mpaka ukashangaa. Unasikiaga mtu anauliza, watu wanauliza, bwana, nimekusikia bwana, umeongea mambo mengi sana bwana. Yaani ni hili tu au kuna mengine bwana? Watu wanaulizaga hivyo, watu wa Dar es Salaam. Ni hili tu kweli au kuna mengine? Anasema ni hilo hilo tu. Anasema yaani hili wenyewe alihusiani na maelezo uliyoyatoa. Yaani kunaonekana kuna kitu cha ziada. Anasema hamna. Ni hilo tu. Hiyo inakupa picha watu mambo yao sio mazuri. Saa nyingine wanatafuta mahali wapumue kidogo. Anatafuta sababu. Unajua Tanzania hapa sio kama Ulaya. Ulaya kuna eneo maalum ambalo wazungu wameliweka linaitwa tukanio. Wanaruhusu watu waende wakatukane pale kwenye lile eneo. Na lile eneo ni muhimu sana lile. Limewekwa pale, limeandikwa kabisa tukanio. Kwa hiyo pale unaruhusiwa kwenda na mtu yeyote unayemjua. Alafu unamtukana vyovyote unavyofikiria wewe. Mwanzo nilikuwa sijawaelewa wazungu, wanasema inamsaidia mtu kupumua. Kwa sababu akitukana nje ya tukanio, sheria zitashika mkondo wake, atapata matatizo. Kwa hiyo tunataka atukane bila kupata matatizo. Na wazungu wameendelea pale, kunakuwa na waandishi wa habari. Wanajua mtu anaweza kuwa ana stress, anataka kwanza atukane alafu ataongea jambo la maana. Kwa hiyo tutalichukua lile la maana na kulipeleka linakotakiwa. Kwa hiyo pale watu wanaenda ni wanatukana, wapumue kidogo. Mambo yamewashika watu pabaya. Saa ingine wanatafuta mahali pa kusemea, hapati mahali pa kusemea. Kwa hiyo jambo dogo tu la kawaida anakujazia watu. Na Mimi nataka niwaambie ni muwaelewe jamani, hali ni nzito. Muelewe tu, mpe nafasi apumue. Unakuwa unamsaidia kupona. Kwa sababu watu wamevimba, wanataka kupasuka, hawana pa kusemea, mambo ni mazito. Umeelewa? Mtu hana hela, alafu mahitaji yako pale pale, alafu ni yale yale. Si unaelewa? Anasema tunataka sukari, tunataka unga, tunataka mihogo, alafu hela hakuna, mahitaji yako pale pale. Na yeye angetamani kuleta ufumbuzi wa mahitaji, ila hali ngumu. Wewe unafikiri anakuwaje? Hata nyinyi wenyewe ukiwa huna hela unakuwaje? Semeni ukweli. Yaani hata kuamka hutaki, unataka tu uendelee kulala. Asubuhi imefika. Amka mtumishi. Tunamhitaji Mwokozi ili tumwabudu Mungu pasipo hofu. Kula nini? Kunywa nini? Na kuvaa nini? Haya mambo yanawasumbua sana wanadamu na ni ya kila siku. Katika Luka 2, kama nilivyosema darasa langu litaendelea Jumapili kwa sababu muda hautanitosha. Katika Luka sura ile ya pili mstari wa 25 hadi mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona nini? Wokovu wako. Tuseme tena, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote. Uliouweka tayari machoni pa watu wote. Macho yangu yameuona nini? Wokovu wako. Ni darasa hili, macho yako yatauona wokovu wa Mungu moja kwa moja. Macho yako yataona wokovu wa Mungu moja kwa moja. Katika kila jambo unalohitaji Mungu akuokoe, macho yako yataona wokovu wa Mungu. Uokolewe na maisha haya. Baba zetu walikuwa wakiutarajia wokovu, walikuwa wakiutumainia wokovu juu ya yale yaliyokuwa yanaendelea kwenye maisha yao.
Hata wewe leo yako mambo yanaendelea, unatembea unawaza kwamba Mungu atanitokea lini juu ya hali hii? Hivi Mungu atafanyaje kuniepusha mimi na mazingira haya? Itakuwa hiyo ni lini ambayo Mungu atakuwa dhahiri kwenye hali yangu, akinitetea ama akiniinua ama akinibariki ama akinifungua ama akiniwezesha? Ni lini na mimi niwe na furaha? Itakuwa lini hiyo? Wokovu wa Mungu utakuwa dhahiri kwenye maisha yangu. Kama Simeoni anasema, macho yangu yameuona wokovu wako. Macho yako yataona wokovu wa Mungu waziwazi. Narudia tena, macho yako yatauona wokovu wa Mungu waziwazi. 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 Ili tuweze kumwabudu Mungu pasipo hofu. Kuna kazi ambayo Mungu anawajibika kuifanya kwenye maisha yetu. Wale wanaotuchukia, wale wanaotuwazia mabaya, Mungu anapaswa kututoa mikononi mwao. Mungu anapaswa kututoa kwa maadui zetu. Unataka kufanya jambo, maadui zako hawataki ulifanye. Unataka kupiga hatua, wako watu hawataki upige hatua. Hawafurahishi na hatua yoyote nzuri inayoendelea kwenye maisha yako. Watu hawafurahishi. Wangependa kukuona unadidimia kila itwapo leo ili wacheke. Waseme, tulisema kiko wapi? Mbio za sakafuni uishia wapi? Kafika mwisho. Mimi nataka niwaambieni, kama mnamtumaini Mungu aliye hai, hazitafika mwisho mbio zenu. Kama mnamtumaini Mungu aliye hai anayeongelewa hapa NCC, nataka nikuhakikishie hawataona mwisho wako. Awe pepo hawezi kuona mwisho wako. Awe mchawi hawezi kuona mwisho wako. Yawe maradhi hayawezi kuona mwisho wako. Wokovu una Bwana, Bwana atakuokoa kwa jina la Yesu. Wengi wangependa kuona mabaya yako upande wako, hawataona. Hawataona. Kununa wanaruhusiwa, kusema vibaya wanaruhusiwa, lakini kukuharibia hawaruhusiwi, lakini kukufikia hawaruhusiwi. Kwa sababu Mungu angependa tumwabudu yeye pasipo hofu. Jaribu kuwaza ibada hii, kila mtu hapa angekuwa amekuja katika ibada hii na gari lake kalipaki pale na liko full tank, wewe unafikiri pozi la ibada lingekuwaje? Na kwenye pochi yake Ana pesa tu ya kawaida kiasi cha mboga, rafiki yangu anasemaga shilingi 200,000. Wewe unafikiria huyo Mkristo anajisikiaje katika ibada? Alafu anasikia kwa mfano tangazo kama lile la mwanzo, tunapitisha bahasha uweke 1000. Wewe unafikiri anajisikiaje? Anasema mbona wanataka hela ndogo sana, mimi nitatia 10,000. Sasa jaribu kuwaza, hauna gari wala baskeli ya CCM, wamepeana tu wao wenyewe baskeli za kijani, hawajakugea wewe hata moja. Hapo jaribu kuwaza, mboga ya mchana umemaliza yote, maana walikuja wageni. Huko katika ibada unawaza tukitoka hapa sasa tutakula nini? Wewe unafikiri una hofu? Ndio maana katika Mungu anataka tufanye jambo. Kesi yangu ni ya nini? Kesi yangu ni ya kipekee. Una kesi ya kipekee ambayo inatakiwa kutengenezewa muda maalum, usikilizwe, iamuliwe mapema, upate haki yako, upate baraka zako, upate ushindi wako kabla muda hujaenda sana, uweze kufurahia maisha katika jina la Yesu. Nataka tuombe maombi, kama sio matatu yatakuwa mawili, tuliyoyasoma katika maandiko katika Zaburi ya 68. Kwanza, uokolewe na maadui. Tuko na maadui wengi, lakini uokolewe na watu wanaokuchukia. Chuki ya watu ni kubwa. Lakini jambo la tatu, Mungu akufanyie wokovu kwenye maisha yako. Jumapili tutaendelea sehemu ya pili ya darasa, na namwamini Bwana kutafanyika mambo makubwa sana kwenye maisha ya watu ambao watakuwa wameiandaa mioyo yao vizuri, kwa sababu maandalizi ya moyo ni ya nani? Mwanadamu. Bali jawabu la ulimi kutoka wapi? Kwa Bwana. Na kuomba uje umejiandaa Jumapili, usije na stress. Ni vigumu kumpa Mungu nafasi ahusike kwenye hali yako kama tayari uko na tension ya maisha, uko na tension ya kushindwa, uko na tension ya huzuni. Ni vigumu. Uje na calmness spirit, uje na roho ya utulivu na kumcha Bwana, utakuwa na mambo makubwa Mungu wetu aliye hai atakufanyia wewe. Naomba usimame tuombe. Jesus. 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 Thank you, Lord Jesus. Glory to God. Thank you, Lord Jesus. We Give you praise, Lord Jesus. Jesus. Kuwepo na wokovu katika wiki hili kwenye maisha yangu na yako. Ukutane na Bwana. Na Bwana. Bwana akutoe mikononi mwa maadui zako unaowafahamu na usiowafahamu. Bwana akutoe humo, lakini akutoe kwa wanaokuchukia. Wanaokuchukia Bwana akutoe miongoni mwao. Kumekuwa na kushindwa kwingi sana kwenye maisha haya. Watu wengi wamekuwa na mahangaiko mengi sana ya maisha haya, wakijaribu kufanya kitu kiende, vitu haviendi. Wakijaribu kufanya vitu vitokee, vitu havitokei. Wanajaribu kuona kama wanaweza kubadilisha kitu, vitu havibadiliki. Wokovu una yeye Mungu aliye hai, na tunaye Mungu awezaye kuokoa. Leo atutendee matendo ya wokovu, akuokoe kutokana na hali hiyo, akuokoe kutokana na mazingira hayo, akuokoe kutokana na mapito hayo, akuokoe kutokana na matatizo hayo, akuokoe kutokana na hali hizo, akuokoe, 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 akuokoe. Maadui hawatakupata wewe, akuokoe. Jesus. Jesus. Mnajua hili jambo ninaloliongea halinihusu mimi kimsingi, kwa maana kwamba sio mimi nayetakiwa kufanya jambo. Hili jambo linamuhusu Mungu, ndiye anayetakiwa kufanya jambo kwenye maisha yako. Yeye ndiyo Mwokozi, yeye ndiyo awezaye kuokoa. Kuna kitu atafanya leo. Ukiwa umefunika macho yako katika ibada hii na unainua mikono yako juu namna hii kumwambia Bwana, wewe ni Mungu wangu uwezaye kuokoa. Nimesikia katika utangulizi wa darasa, niokoe leo, niokoe leo, niokoe mzima mzima, okoa afya yangu, niokoe, okoa maisha yangu, okoa familia yangu, yale ninayoyapitia. Bwana, wewe unaweza kuniokoa, na kusihi uniokoe jioni hii. Uwezaye kuokoa uniokoe. Sasa ukiwa umeinua mikono yako juu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, tayari yuko kwenye ibada yetu hapa tangu nilipoingia hapa. Roho Mtakatifu anajua haya nilikuwa nasema hayanihusu mimi. Mimi ni punda, nasema ya maneno ya Bwana, nasema kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili hiyo Bwana tayari alishaingia hapa, hata kabla mimi sijaingia. Anataka kumwokoa mtu, Anataka kuyaokoa maisha ya mtu, anataka kuiokoa hali ya mtu, anataka kuokoa afya ya mtu, anataka kuokoa familia ya mtu, anataka kuokoa mazingira ya mtu. Ukiachilia moyo wako tu vizuri, unaokolewa na yeye. Mungu wetu anaweza kuokoa na atakuokoa leo katika ibada hii. Leo hii. Leo hii. Leo hii atakuokoa wewe katika ibada hii. Ndiyo. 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 Asante Yesu. Ndiyo. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo. Asante Yesu. Tayari kazi ya kuokoa ina Bwana, na Bwana yuko tayari kwenye ibada hii. Mungu anaheshimu watu waliokuja katika ibada. Hataki wengi sana, anataka walio tayari. Wewe uko tayari, unapata huo msaada kwa jina la Yesu. Unapata hiyo huduma ya Mungu ya kuokolewa na wewe katika jina la Yesu. Tayari, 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 tayari. Baba anafanya yake, Baba anafanya yake, Baba anafanya yake, anafanya yake kwa mama mmoja, anafanya yake kwa kaka mmoja, anafanya yake kwa baba mmoja, anafanya yake kwa dada mmoja. Ndio, ndio, Bwana anafanya yake. Awezaye kuokoa anaokoa, awezaye kuponya anaponya, awezaye kubadilisha anabadilisha, awezaye kutakasa anatakasa, awezaye kuinua anainua. Bwana anafanya yake ibada hii. Unaomba omba tu vizuri, neema ya Bwana ipo. Unamwabudu Bwana, mwabudu Bwana kwa uhuru bila hofu. Kuna mkono wa Mungu katika ibada hii. Ndio. Kuna vitu vinabidi Mungu aingilie kati, avibadilishe, aingilie kati, avibadilishe, aingilie kati, avibadilishe. Hayo maisha sio, huo uchumi sio, hayo mazingira sio, hiyo faida sio, hiyo hao wateja na wenyewe sio. Aona Mungu ana wateja wengi kuliko hao. Mungu ana hatua kubwa zaidi kuliko hiyo. Mruhusu apige hatua pamoja na wewe. Mruhusu asimame pamoja na wewe. Mruhusu atembee pamoja na wewe. Mruhusu atende pamoja na wewe. Mruhusu akutokee pamoja na yeye. Karibu sakaba. Riandarabasika, orirobosa, riakarabosinda, orikarabosa, orobosaka, indarabasa, kararabosi, oi kariraka, roborikara, sangarebosa, marabosa. Mruhusu Bwana aokoe. Njia za kuokoa ziko na yeye, njia za kutoka mautini ziko na yeye. Acha Bwana akutoe mahali, acha Bwana akuvushe mahali, acha Bwana akutetee mahali, acha Bwana akutendee jambo katika jina la Yesu Kristo. Unaomba, unapokea msaada.